Shughuli ya kuhesabu kura katika uchaguzi mkuu wa Msumbiji imeanza huku kukiwa na wasiwasi kwamba matokeo ya uchaguzi huo huenda yakawa mtihani mkubwa kwa amani na utulivu nchini humo. Kipindi cha kampeni kimeshuhudia vurugu na wasiwasi wa kutokea wizi katika hesabu ya kura katika nchi hiyo iliyo kusini mwa Afrika yenye kiwango kikubwa cha umaskini. Chama cha Frelimo ambacho kimetawala Msumbiji tangu mwaka 1975 ilipopata uhuru kutoka kwa Ureno kinatarajiwa kushinda uchaguzi huo licha ya ushindani mkubwa kutoka kwa chama cha Renamo. Rais Filipe Nyusi ametoa wito kwa wapiga kura kuonyesha ulimwengu kwamba nchi hiyo inaheshimu demokrasia na ustahimilivu. Akizungumza muda mfupi baada ya kupiga kura, Nyusi amesema Msumbiji imechagua amani na kutaka raia wake kuwa watulivu na wenye amani, akitoa wito kwa maafisa wa uchaguzi na usalama kufuata sheria katika shughuli nzima. Nyusi mwenye umri wa miaka 60 ametabiriwa kushinda muhula wa pili madarakani licha ya umaarufu wake kupungua kufuatia maandamano ya kila mara kulalamikia uchumi mbaya na shutuma za ufisadi. Chama kikuu cha upinzani cha Renamo kinatabiriwa kushinda mikoa mitatu au tano katika mikoa yote 10 ya Msumbiji. Wagombea ni wawili katika uchaguzi huo na kwamba matokeo yanatarajiwa kutolewa baada ya muda wa wiki moja hivi ama mbili. Na Msumbiji imeshuhudia mapigano ya muda mrefu kati ya vyama vikuu ama wanasiasa kutoka vyama vikuu cha Frelimo na Renamo kwa miongo kadhaa.